Jose Mwana hapa.
Huyu mtoto hapa wanasema kwa muda wa mwaka mmoja korodani zake zilipotea kabisa.
Korodani zote mbili zilipotea.
Ndio.
Nini?
Na ametibiwa sana wakiwa Iringa, lakini wakaona kwamba hakuna mafanikio. Kwa sababu alikuwa anapewa dawa ili zikishuka waweze kumfanyia operation.
Aha. Aha.
Babake anasema kwamba baada ya kuona kwamba wametibiwa mpaka wameishiwa hela wakaamua kuacha.
Mpaka hela zimeisha, wakaamua kuacha.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo amekuja hapa na leo mara baada ya maombi wameenda kumcheki chooni zimerudi.
Pigia Yesu makofi, anayetenda, anaponya bure, anaponya kwa huruma zake. Sema amen. Njoo hapa na huyo mtoto. Nani mtenda miujiza? Baba, umesema korodani zilipotea.
Zilipotea kabisa ndani ya mwaka mzima, hata shule amesimama kabisa, akasimama na mwaka mzima hajaenda ili zirudi.
Mmehangaika kwa muda gani na mtoto? Shule akasimama ili zirudi.
Tumempeleka hospitali, tumehangaika kwamba apate dawa afanywe operation, tumemaliza yote mpaka tumeishiwa.
Mmemaliza hela yote. Nani aliwaambia mje hapa sasa?
Hapa baada ya kusikia matangazo ndio tumekuja.
Mmesikia matangazo mkaja.
Tumekuja.
Baada ya maombi umeenda kumcheki wapi?
Nimeenda kumcheki chooni sasa hivi.
Umeziona zote mbili.
Nimeziona zimeshuka zote mbili.
Pokea na wewe uponya. Umepokea na wewe uponyaji. Umefurahi.
Ndiyo.
Haya, utarudi shule na utasoma na utaongoza. In the name of Jesus Christ. Nenda ukafanikiwe. Nenda mkafanikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Agnes Lighton Kigala.
Ndio.
Namshuhudia Bwana Yesu kwa maajabu aliyonitendea katika madhabahu ya Inuka Uangaze.
Ndio.
Mimi nilikuwa nimetengana na mtoto wangu, yani alipomaliza form 4 akaondoka miaka 10 iliyopita.
Aha.
Akawa ameenda huko, akawa hana mawasiliano kabisa na mimi.
Kabisa. Kwa miaka mingapi?
Miaka 10.
Mtoto wako wa kumzaa. Ndio.
Na akawa muda mwingine anakuja hata Dar es Salaam kufanya shughuli zake, anarudi. Mimi nasikia tu kwa mtoto wako alikuwepo lakini amerudi tena Dodoma anakokaa.
Bila kuonana na wewe. Miaka 10.
Ndio. Kwa muda mwingine nilikuwa nikijaribu nikiipata simu yake nipeleleze kwa ndugu zake wengine, nikipata simu yake nikimpigia anaweza kabisa kabadilisha na namba nyingine afu umpati tena.
Aha.
Sasa kuna siku moja nilikutana na rafiki yangu anaitwa Mama Hepe. Nikamweleza shida kwa sababu nilikuwa na biashara pia zilikufa, nikawa sina issue kabisa tena. Akaniambia usikate tamaa, nenda kwa Mwamposa kwenye madhabahu Inuka Uangaze, Mungu atakusaidia. Basi nikawa nimechukua jukumu la kuja mahali hapa. Sasa nilipofika hapa nikawa nahudhuria makongamano ya ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Nimehudhuria mara nyingi kongamano la kukanyaga mafuta. Nikawa nimehudhuria kila nikija nanunua mafuta na yatumia, namwambia Mungu naomba uwafungulie watoto wangu. Na naomba unapowafungulia nimjue adui yangu ni nani aliyewatesa watoto wangu. Basi Jumapili, wakati Jumapili ile ya kula keki, nilikuwa hapa kanisani.
Ukala keki.
Nikala keki. Baada ya kula keki nikasikia simu nani message imeingia kwenye simu yangu.
Message inaingia.
Nikaangalia ile message, akasema mama mimi ni Tina, huyo mwanangu anaitwa Tina.
Akakwambia jina lake.
Mimi naitwa Tina, naomba uje unichukue na kufa.
Unasikia?
Nikasema naomba uje unichukue mimi nakufa.
Akasema nirudi unichukue na kufa.
Nikasema uko wapi? Akasema niko Dodoma. Siku ile nilikuwa nimemuomba mhudumu mmoja anipe keki mbili kwa sababu jirani yangu kulikuwa na mtoto anaumwa, nikasema nitaenda kumpa. Kwa hiyo nilivyotoka hapa ilikuwa ni usiku, nikapata hiyo message. Nilipofika pale nikafunga nguo zangu, nikawa saa 12 asubuhi Jumatatu nikaondoka kwenda Dodoma. Nilipofika pale nikamkuta huyo aliyokuwa anamhudumia, akasema mtoto wako alitapika damu lita 2 hiyo Jumapili.
Damu lita 2. Aha.
Na huu ugonjwa ulimwanza ni kitambo, ni kama miezi 3 iliyopita, lakini alikuwa hataki tu kukuambia. Kwa hiyo tumempeleka hospitali, wamepima, wamesema hawaoni tatizo lolote.
Aha.
Basi nilipofika pale nikamwambia hii keki ni ya upako, naomba ule kwa imani. Akachukua keki akala. Alivyokula tu ile keki tumbo likaanza kumvuruga. Akavuruga, akaniambia mama tumbo linaniuma sana. Nikamwambia ni uponyaji, mshukuru Mungu. Tumbo likamvuruga likamvuruga, baadaye nikachukua maji na mafuta ya upako niliyoyachukua nikampaka kwenye paji la uso na tumboni.
Ukampaka.
Hapo sasa ndio mambo yakavurugika yakawa hewani. Akapandisha mtoto wangu akaanza kusema, mapepo yakapanda.
Mapepo.
Yakasema ni sisi tulio Ni akajitaja kwa majina. Ni sisi ndio tuliokutenganisha wewe na mtoto wako. Kwa sababu mtoto wako ni mtoto ana issue kubwa sana huyu. Yaani sisi tulikuwa tunapatia riziki kupitia mtoto wako. Yaani huyo nyoka tuliomweka tumboni kwa mtoto wako anafanya kazi ya kutuletea sisi hela. Na hata hivyo maendeleo yetu nao yaona ni kwa ajili ya mtoto wako. Ndio maana tulimtenganisha na wewe ili si tufaidike. Lakini sasa hivi ni nguvu gani wewe iliyosababisha mpaka sisi tukatoa siri zetu? Umekuja na nguvu gani iliyotusababisha sisi, kwa sababu tuliapa katika madhabahu zetu ya kuwa hatutatoboa hii siri milele.
Aha.
Sasa tunashangaa hiyo nguvu ulikoipata, umekuja na nguvu gani mpaka tumechanganyikiwa, tumeanza kutoboa siri ambayo tulisema tutasema kabisa.
Aha.
Nikasema ni mkono wa Bwana umekufuata huko uliko. Akasema, akaongea maneno mengi sana, akasema mtoto wako kuanzia sasa hivi ameshatoka mikononi mwetu, hatunaye tena, tutakufa maskini.
Hatunaye tena.
Sasa mchukue mtoto wako, sisi tukatafute kwa kujificha, kwa sababu sasa hivi hatuna issue tena, hatutamtumikisha tena, kwa sababu hiyo nguvu uliyokuja nayo imetuharibia kila kitu. Yaani hata tukitaka kuruka na ungo sasa hivi hatuwezi tena.
Aha.
Nikasema hivi, sawa, watoto wangu, anasema watoto wangu, watoto wako wote mimi ni ndio niliowavuruga, hawana issue tena, watoto wako wana issue kubwa sana, ni watu ambao wana faida kubwa sana, ni watu ambao wamezaliwa na bahati ya Mwenyezi Mungu. Niliwafunga wote, ila huyu Tina niliyekutenganisha, huyu ndio alikuwa anatutafutia sisi hela. Tumetajirika kupitia yeye, lakini sasa hivi ngoja tukatafute kwa kuficha aibu, maana tumeshaaibika. Umetupanda kichwani mwaka huu, yani tulikuwa hatujui kama wewe utakuja kutuaibisha kiasi hicho.
Umetupanda kichwani.
Sasa kwa sababu mwanangu mimi nilimkuta anatoa udenda, yani anatoa ule udenda unateleza kama msukule. Ukimwekea hivi kanga inaloa, baada ya nusu saa umbadilishie kanga nyingine, maudenda yanatoka mdomoni. Baada ya kula nikaendelea na maombi, nikawa namnywesha hata yale maji ya upako niliyobeba. Baada ya siku tatu yale mate yakakata na udenda ule ukakata, akawa mkavu kabisa. Kwa hiyo tumbo limepona, so mzima.
Tumbo likapona.
Na jana akaja hapa kaniambia nataka nikakanyaga hayo madhabahu ya Inuka Uangaze.
Akasema nataka niende huko.
Katoka Dodoma kakaja, ninaye hapa.
Yuko hapa saizi.
Yupo hapa.
Mwambie njoo mwanangu.
Tina njoo.
Mlikuwa mwasiliani miaka mingapi?
Miaka 10 toka nilivyomaliza form 4.
Ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa tu sijisikii kumpigia simu wala kuwasiliana naye.
Usikii kabisa.
Ndio.
Sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia amani sana toka alivyonipaka yale mafuta. Nikajikuta nimebadilika, najisikia uchungu sana.
Kwa ajili ya mama. Miaka 10 umesomesha mtoto na wewe ni mzazi, unasikiaje? Ndio maana tuna kongamano la ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Adui anakutenganisha tu na watoto wako. Anakula na anafanikiwa kupitia watoto wako.
He eats and benefits from your children.
Lazima tujue kuna mkono wa Mungu, lazima uingilie kati.
We must know there is the hand of God. He must get in between.
Umekaa na mama siku ngapi tangu amekuja mpaka leo?
Mama, kwa sababu nilivyoambiwa tu kule Dodoma kwamba mpigieni mama aje kunichukua.
Uliwaambia
Nilikuwa Dodoma. Nilivyoona hali inazidi,
ulipokuwa na hali mbaya ukaamua kumtafuta mama, ukasema
ndio. Nikamwambia
njoo unichukue na kufa.
na namba nilitafuta kwa dada yangu.
Ulikuwa huna hata namba ya mama.
Ndio.
Sasa unaweza kumchukia binti huyu kwamba hafai, anamchukia mama yake, kumbe sio yeye.
You can hate this lady that she's not worthy. She hates her mother, and it's not even her.
Kila walichokuchukulia na walivyo vinarudi kutoka kwao kuja kwenu.
Whatever they took from you are coming back from them, coming back to you.
Vinarudi hivi ninavyoongea, vinarudi.
They are coming back as I speak.
Pesa zako zinarudi, utajiri wenu unarudi.
Your money is coming back. Your wealth is coming back.
Nyosha mkono juu.
Lift up your hands.
Binti, sema Bwana Yesu, nimekupa maisha yangu, nisamehe, nakiri wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nakupokea leo moyoni mwangu, naomba uniokoe, naomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, naomba uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Bwana Yesu, nimekupa maisha yangu, nisamehe. Nakiri wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nakupokea leo moyoni mwangu. Naomba uniokoe. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uniandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Asante kwa kunisamehe, nisamehe kwa ajili ya mama yangu.
Asante kwa kunisamehe. Nisamehe kwa ajili ya mama yangu.
Ninatangaza leo, ninakiri kusamehewa kwa neema yako katika jina la Yesu.
Ninatangaza leo, ninakiri kusamehewa kwa neema yako katika jina la Yesu.
Mama, inua mikono juu, sema Baba, asante kwa neema yako na uponyaji wako juu ya familia yangu.
Asante kwa neema yako na uponyaji wako juu ya familia yangu.
Nasamehe mtoto wangu, nasamehe watoto wangu wote.
Nasamehe mtoto wangu, nasamehe watoto wangu wote.
Inua mikono yenu juu, sema nambariki mwanangu, Anaitwa nani?
Anaitwa Christina.
Nasema nambariki, nabariki watoto wangu wote.
Nakubariki Christina. Nabariki watoto wangu wote.
Umepona na umefunguliwa. Ukawe binti wa baraka na maisha yako yote na nyota yako ikang'ae.
You are healed and you're delivered. May be a blessing all your life and your star will shine.
Amen.
Amen.
Pokeeni baraka.
Receive blessing.
Mimi naitwa Sebastian Paul. Bana mtumishi, kabla sijaongea chochote, mimi ni mtu ambaye nilikuwa sikuamini kabisa.
Ulikuwa huniamini kabisa.
Yaani kabisa, hata wangenishauri watu 200 singekubali.
Aha. Haya, tuambie.
Siku moja nipo nyumbani nimelala, nilikuwa silali, naamka nimechoka, kila kitu sijielewi.
Kila wakati.
Kila wakati.
Aha.
Sasa ile siku ilikuwa ni siku ya Jumamosi naamkia Jumapili.
Ndio.
Nikaota kitu kinaniambia kwamba nenda kwa Mwamposa kachukue maji uje umwagie.
Wakati huamini.
Hapo siamini kabisa. Japo nilikuwa naona na kufuatia kwenye TV stories za watu, lakini kwako kumwamini ilikuwa siwezi.
Kwa hiyo ukasikia sauti na kwambia nenda.
Nenda kwa Mwamposa kachukue mafuta uje umwagie ndani, utapata kulala.
Ndio.
Baadaye nikaamka nikaona siwezi kwenda huu muda kanisani. Maana mimi nilikuwa sikumbuki mara ya mwisho kukanyaga kanisani ilikuwa ni lini.
Aha.
Nikamtumia dada moja message nikamwambia kama upo kanisani naomba unichukulie maji, nitakuja uniletee ni ukamwagie ndani.
Ya upako. Ndio.
Mungu saidia huyo dada, hiyo siku alikuwepo kanisani hapa. Akaniletea maji nikamwaga mle ndani.
Aha.
Nilivyomwaga ndani, mtumishi, nililala vizuri asubuhi bila kupata shida yoyote usiku.
Pigia Yesu makofi. Ulikuwa unalala unachoka.
Nilikuwa naamka nimechoka hatari sana.
Siku hiyo ukalala vizuri.
Siku hiyo nililala usingizi, niliamka saa 3.
Saa 3.
Ndio.
Haya, endelea.
Nikaendelea vizuri. Sasa nikaja tena Jumapili ambayo ilikuwa ni siku ya kukanyaga mafuta hapa.
Aha.
Nilipokuja nikakanyaga mafuta, nikanunua na mafuta, nikaondoka nyumbani. Nikanyunyizia, nikaamua kuja hapo.
Ukaamua kuja sasa.
Nilipokuja hapa kanisani nikaendelea vizuri. Siku hiyo nikaona kabisa nimefunguka.
Ndio.
Kwa hiyo nipo nyumbani, kuna dada rafiki yangu moja hivi ni mfanya biashara.
Aha.
Akaja nyumbani, kila siku alikuwa akiniambia, "Po, mimi nafanya biashara lakini wafanyakazi wanaponiletea pesa nikitunza ile pesa nakuta 20,000 hakuna." Kila siku. Kwa yule dada akaamua kuchukua maamuzi asiwe anahesabu pesa, ampe mdada wa kazi.
Ndio.
Yule mdada wa kazi ndo akawa anatunza zile pesa, lakini hali ikaendelea vile vile.
Aha.
Nikaja nikachukua kile chupa cha mafuta nikagawanyisha kidogo, nikachanganya na maji, nikampa, nikamwambia nenda kamwage ndani na kwenye biashara zako utaona muujiza.
Akamwaga.
Akaenda kumwaga. Mtumishi, pale ndani ni sehemu ambayo huwezi kusema kwamba pamejificha kuna vitu vingi sijui nini, hapana. Lakini asubuhi juzi anaamka na anadeki mle ndani, baada ya kumwaga maji ya upako anakuta chini ya kapeti kuna kitita cha pesa ya kutosha.
Baada ya kumwagia maji ya upako. Na hela zilikuwa zinapotea.
Hela zile zilizokuwa zinapotea akakuta asubuhi anadeki zipo chini ya kapeti nyingi sana, nyingi sana zimeharibika.
Siko chini ya carpet. Hela za kutosha. Ndio hizo hapo. Na kila siku anafagia
Kila siku anafanya usafi, na hizo sio kwamba ni hizo tu, yani zingine zimeharibika ni nyingi sana, nyingi.
nyingi
Hizo unazoziona kuna ambazo zimefungwa laki mbili mbili, zingine 100,000, nyingi sana.
chini ya carpet, sebleni.
Chini ya kapeti sebleni tunakokanyaga kila siku hapo.
Haleluya. Haleluya. Simama waambie watu 7 hawaniwezi tena, hawaniwezi tena. Waambie watu 7 kwamba hawaniwezi tena. Pokea ushindi katika jina la Yesu. Pokea kushinda katika jina la Yesu. Kila kitu kitakuwa wazi. Hebu lete zile hela tena. Onyesha pale. Unaweza kaona, na anasema ni nyingi zaidi ya hizo. Anapoteza kila siku hela, anahesabu asubuhi zimepungua. Zinaenda wapi ajui. Sema amen. Kila kitu chako kitarudishwa kwa jina la Yesu. Na kila mahali wanapofanya uharibifu patawekwa wazi kwa jina la Yesu. Hii ni live, sio ndoto. Sema amen. Ndio brother, malizia ushuhuda wako.
Basi baada ya hapo sasa ikaja mimi mtumishi nimekaa zaidi ya miaka 3 sina kazi.
Huna kazi.
Sina kazi.
Ndio.
Nilikuwepo nafanya kazi hapa Dar es Salaam, kampuni moja ni kubwa sana hapa Tanzania. Baadaye mtumishi kutokuamini kote na shida zote na nini, mimi nahisi ni mtu wa kwanza kupewa termination letter nyingi duniani. Nimepewa termination letter 3 kwa siku moja.
Kwa siku moja.
Yaani nafika reception nakutana na termination letter.
Aha.
Naenda kwa in charge nakutana na termination letter. Naenda kwa boss mwenyewe nakutana na termination letter.
Kazi imekwisha.
Nikawa nimeisha, nikakaa miaka 2 sina kazi mtumishi.
Aha.
Ile siku ndo mara ya pili nakuja
Huu ni mwaka wa 3 sasa. Aha.
ile juzi nikaja kwenye kongamano la kula keki.
Ndio.
Nimekaa pale nyuma nimesikiliza maombi kila kitu, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sijawahi kuja hapa kula keki.
Ndio. Ulikuja wahi kuja kula?
Walipo tu nilikuwa sijawahi kuja hapa. Tukapewa keki, yule Asha alivyoiweka kwenye mkono wangu mtumishi, mimi muda huo huo nikaibugia mdomoni tayari.
Ukusubiri.
Sikusubiri kwa sababu nilikuwa sijui kinachoendelea. Hasa pale watu niliokuwa nimekaa naambia ungesubiri ombewe, nikaa sielewi. Sasa ile naamka ili nikachukue keki nyingine na wewe ukaja kuharibu, unasema asichukue mtu keki yeyote tena mara mbili.
Mara mbili. Aha.
Nikawaza hapa sasa nafanyeje? Lakini kuangalia kwenye mikono yangu nikajikuta kuna chembe chembe kidogo za keki zimebaki.
Zimebaki.
Ulivyosema amsha mkono juu, na mimi umo umo nikaendea mle mle.
Pigia Yesu makofi kwa imani. Aha.
Kwa hiyo ukaomba ukamaliza, mimi nikajifanya nakula keki, nikachukua zile chembe chembe kidogo nikalamba mkono, tukamaliza tukaondoka. Ile natoka nafika pale mlangoni, mara napigiwa simu na jamaa wangu ananiambia po, nikamwambia naam.
Unafika mlangoni. Aha.
Ananiambia uko wapi? Nikamwambia mimi nipo kanisani. Ananiambia ungeleta vyeti vyako, kuna sehemu kuna kazi.
Aha.
Nikamwambia yani hapo hapo mlangoni.
Unatoka tu mlangoni hapo. Aha.
Nikamwambia bana subiri, nipo kanisani, au nikuelekeze sehemu ambako kuna vyeti vyangu, unaweza ukaenda ukatoa kopi alafu mimi nitakukuta navyo. Akanambia wai wewe njoo. Nikamwambia sawa. Mtumishi, ile Jumatano nikaenda pale ofisini. Nilipofika pale ofisini nikakuta ni wazungu ambao ni wamekuja kwa ni wazungu hapa hapa Tanzania ndo wameanzisha kampuni yao.
Ni wazungu wamekuja. Aha.
Nimefika pale mimi nahangaika kutoa vyeti kwenye begi kumpa yule jamaa, ananiambia achana na vyeti kwanza, sign contract, mambo mengine yaendelee. Kirahisi tu.
Pigia Yesu makofi. Utafanikiwa kirahisi kabisa. Unajua kuna watu wanapata matatizo kirahisi. Wanaachishwa kazi kirahisi. Mambo magumu yanakuja kirahisi. Kuanzia sasa mambo mema yatatokea kirahisi namna hiyo. Utapata kazi kirahisi namna hiyo. Haleluya! Hebu inua mkono juu, sema kirahisi rahisi. Nitafanikiwa. Sema nakataa kufilisika kirahisi. Nakataa kushindwa kirahisi. Pokea upako wa kufanikiwa kirahisi. Huyu mtu anasema alikuwa haniamini kabisa. Haleluya. Kwa nini alikuwa haniamini? Inawezekana kuna mawazo alikuwa nayo, kuna mafundisho anayo, au kuna mambo amesikia. Sema amen. Lakini Mungu alikuwa ameweka muujiza wake hapa kwa neema yake. Piga Yesu makofi. Ni maombi yangu kila mtu aliyeko mtaani apokee neema hii kwa jina la Yesu. Sasa miaka huu ni watatu, anasema hana kazi. Na ameenda kazini kirahisi rahisi tu, anapewa barua ya kwanza, ameachishwa, barua ya pili, barua ya tatu, kuachishwa kazi. Sema amen. Kama unaweza ukapewa barua za kuacha kazi mara ngapi? Kwa siku moja. Kwa nini usifanikiwe kazi mara tatu kwa siku moja? Kwa nini usipandishwe vyeo mara tatu kwa siku moja? Kwa nini tunakubali mambo mabaya kirahisi na mambo mema tusiyakubali kirahisi? Natangaza kwa jina la Yesu. Kama huyu alikuwa ameachishwa kazi mara tatu kwa siku, akapewa barua tatu kwa siku, natangaza utapewa mafanikio na barua za kazi za vyeo Na tenda za biashara 3 kwa siku, mara 3 kwa siku, mara 6 kwa siku. Sema kirahisi rahisi namna hiyo. Unapoona huyu brother anaachwa kazi saa hiyo kama hivyo, hakutegemea, lakini imempata. Anategemea kuendelea na kazi, lakini ghafla anaachishwa nini? Leo nasema kuna mambo mema mengine kuyategemea, utaanza kuyaona. Na hata kama kuna mabaya mengine uliyategemea yaje, hayatatokea tena. Mko tayari? Baada ya upako wa leo, sema amen. Utakavyochovya miguu kwenye mafuta, uanze kukutana na mambo mema katika jina la Yesu. Kwa jina. Brother, umefurahi? Nani amekutendea? Huyu ambaye hela amezikuta chini ya carpet yuko nyumbani sasa hizi.
Yesu. Yupo nyumbani. Leo alitaka kuja ila sema kuna tatizo kidogo, hajaja.
Mwambie aje, kama atashindwa mchana, Jumatatu afike, apokee baraka.
Atafika tu.
Wewe unatafuta hela, lakini hela uzioni. Ghafla baada ya upako na carpet tunafunua siku zote, unakuta vitita vya pesa vimewekwa, zingine zimeharibika kabisa. Haleluya! Kila waliotesa maisha yako watateswa wenyewe kwa wenyewe. Waliokufanya mateka wanakuachia in Jesus name. Pokea baraka ukazidi kustawi kirahisi namna hiyo, Jesus name. Haleluya.
Mungu.
Hakika.
Ni neema ya Mungu. Mungu aendelee kukupaka mafuta Mtume Mwamposa kila itwapo leo. Mimi nasema nimemaliza sana.
Jumapili njema, wewe unatazama Chomoza Clouds TV asubuhi ya leo. Tutakie baraka njema za Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Wiki iliyoanza ikapate kuwa ni wiki ya ushindi. Popote unapokuwa umekaa, kumbuka sentensi neno Joel Lwaga, mimi ni wa juu sana.
Yes.
Umekaa nadhani kwamba tuko chini sana, tumeumizwa, tumeumia, hatuwezi na hatufai. Lakini mara zote kumbuka, thing is permanent. Every situation is temporary.
Yes.
Ni wa juu sana. Ni wa juu juu. Utamaliza nayo hiyo
Dunia ile.
ya Sonia.